Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatizo lingine lililopelekea Waislamu kutokuwa na sauti ni kwamba tafarruqul muslimina ila ahzabin wa jamaat, kwamba Waislamu wametafarukiana, wamekuwa vipote vipote. Kabla ya Uislamu umma ulikuwa vipote vipote, lakini ulipokuja Uislamu, Uislamu ukaukusanya umma mahali pamoja. Hawakukusanya umma hunu katika mwavuli wa Makureshi, la wala katika mwavuli wa Aus na Khazraj, la, bali walikusanywa katika kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio utapata hata neema hii ilipokuwa ni kubwa kukusanywa mahali pamoja Waislamu wote, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau ungetoa yaliyomo yote katika ardhi, mambo yote yaliyomo, vitu vyote viliomo ndani ya ardhi, usingeweza kuziwezesha nyoyo zao kuwa mahali pamoja. Lakini Allah akatia neema yake, akatia taufiki yake, watu wakawa pamoja katika kalimatu la ilaha illa Allah, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Lakini leo maal asaf Waislamu tumekuwa vipote vipote, huyu Shii, huyu Sunni, huyu Hizbi, huyu Salafi, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, bali wale ambao kwamba wasiopenda Uislamu wamefika kiwango kukuambia na kuwaambia tanguliza mji wako na nchi yako zaidi ya Uislamu, mbele ya Uislamu. Leo utapata baadhi ya Waislamu miji yao ndio bora zaidi, kwa sababu wenyewe wasema biladuka qaddimha fi kulli millatin min ajliha suma min ajliha aftir. Ule mshairi asema wameambiwa biladuka qaddimha ala kulli millatin, mji wako nchi yako itangulize kwa kila jambo, kila dini. Min ajliha sum, kwa ajili ya mji wako funga, na kwa ajili ya mji wako fungua, yani futuru. Sasa utapata hizi ni tembe za ukosefu wa nidhamu zimeingizwa katika fikra za Waislamu, wakawa watanguliza miji yao kulingamana na fikra walizopewa na Gharbiyuna kuliko Uislamu, ndio kila mmoja akawa mbalimbali. Leo utapata hupigwa kwa akida Waislamu, lakini Muislamu ndani wake aona kwamba hii nini ni suala la nchi fulani na sisi hatumo katika nchi ile, wacha tukae kimya. Ikatolewa fikra kwamba si ya akida bali ni kwa nchi. Kwa hivyo Waislamu tuzundukane, tusiwe ni watu ambao kwamba tuliosifiwa na Ahmad Shauqi Bey kumwambia Mtume Muhammad, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi lkahfi fi amiqin subatin, kwamba una umma wengi sana mashariki na magharibi ya ulimwengu, lakini maal asaf wamelala kama ashabul kahfi katika usingizi ulio mzito. Ndio hali tulivyo. Kwa hivyo sisi ni umma moja, tushikane pamoja. Hizi hizbiyati na iklimiyati na jamaiyati na wataniyati zote tuziwache, tuwe katika mavuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakati huo in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Asada Allahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.